Habari mtazamaji, na karibu katika magazeti ya leo Ijumaa Januari 13 mwaka 2023. Mimi ni SALOMEMLAY. Nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari iliyopewa uzito inasema miaka 59 ya mapinduzi, Mwinyi ajivunia amani, mshikamano. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mkaguzi wa polisi afariki dunia akiruka ukuta gesti ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Vifaa vya SGR vilivyohujumiwa vyakutwa vimetelekezwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 8. Kambi ya Simba Dubai imenoga, habari inapatikana ukurasa wa 24. Morani wadaiwa kushambulia kujeruhi viongozi CCM ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Nikigeukia gazeti la Uhuru Vijijini, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Mama Fatma Karume, mapinduzi yamemletea heshima mwanamke. Wanawake hivi sasa tumekuwa tunapata fursa mbalimbali zikiwemo kupata nafasi serikalini na ndani ya chama ambapo hapo awali tulikuwa hatupati nafasi. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Dkt. Mpango aagiza TFS kupitia upya vibali vya uchomaji mkaa. Amesema hayo wakati akipanda miti kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Mameneja TANROADS wapewa angalizo usimamizi barabara. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Ikungi ya mshukuru Rais Dr. Samia kwa miradi ya maji. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Serikali kuimarisha mawasiliano vijijini. Habari inapatikana ukurasa wa 7. Panda shuka za wanandoa. Mwanaume mwanandoa atakapochepuka na kumjengea nyumba mchepuko, inabaki kuwa nyumba ya wanandoa na sio ya mchepuko, hata kama hatakuwa ameishi naye miaka 2. Habari inapatikana ukurasa wa 12. Aliyekuwa mkurugenzi Ruangwa kizimbani kwa uhujumu uchumi. Habari inapatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Uhuru. Nikisogea gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema vigogo wanne CCM washambuliwa, wajeruhiwa na Morani Monduli walazwa, walikuwa wakifuatilia mgogoro wa ardhi. DC avunja ukimya, afunguka kila kitu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Dkt. Mpango aongoza upandaji miti Dodoma. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Maendeleo makubwa miaka 59 ya mapinduzi. Falsafa uchumi wa buluu yatekelezwa kwa vitendo. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Mbaroni kwa kuua mkewe Pwani. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Mwanafunzi Mok adaiwa kujiua kisa mapenzi. RPC Kilimanjaro afunguka, mkuu wa chuo asema dash dash dash. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Wizara ya kabidhi magari 10 RUWASA yatatumika kuboresha utendaji kazi. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Tutawalinda wazalishaji dawa, vifaa tiba, umi. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Nikigeukia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema hofu ubora wa elimu ya tanda, uhaba wa walimu wenye ubora unaotakiwa, kukosekana kwa motisha na kutokuwepo kwa mikakati ya kuzalisha walimu wa kutosha vimetajwa kuwa ni bomu kwenye sekta ya elimu. Wadau wataka hatua za haraka, serikali yakiri kuna tatizo mahali, yaeleza mikakati yake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Katibu tawala DC kizimbani kwa uhujumu ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Morani wajeruhi viongozi wa CCM watano mbaroni. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Migogoro ya mali na ACT, CUF ya kwa kisiki kortini yafunguka. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi. Nikigeukia gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema uhifadhi wa mazingira na ulinzi wa vyanzo vya maji. Dkt. Mpango acharuka, Asema suala la upandaji miti linapaswa kuwa la lazima. Azitaka halmashauri zote nchini kufikia lengo la kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka. TFS yatakiwa kutupia jicho vibali vya uchomaji mkaa. Waziri Mkuu mstaafu Pinda asisitiza umuhimu wa upandaji miti. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 utaipata habari inayosema miradi 215 yasajiliwa katika kipindi cha miaka miwili Zanzibar. Majaliwa. Ni habari pekee hizo zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Nikigeukia magazeti ya michezo na burudani, nitaanza na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, na habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Yanga yanasa beki Chan, Diarra achora ramani nzima, Musonda fresh. Simba Sports Club yafuata wawili Uarabuni, kikosi kufumuliwa. Makocha Zenji waichangia Singida fainali Mapinduzi. Striker mpya Man United, Kahama mabasi gumzo Shinyanga. Ushauri wetu kuhusu marefa. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport. Nikihitimisha na gazeti la Champion kwa Ijumaa ya leo, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema jipangeni, beki la kutisha la tua Yanga, ni raia wa Mali, mkali wa mipira ya juu. Simba Sports Club makusu mambo safi, wakala wake afunguka kila kitu. Mbrazil ampa programu maalum Chama. Mo Mbrazil wajifungia Dubai, wasuka mpango mzito, sasa ni makombe tu. Yanga yawaandalia dozi nzito Ihefu. Beki asaini kimafia Simba kwa milioni 12. Manchester Derby, Guardiola aihofia United. Ni habari hizi zinazopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Champion. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami wakati nilipoanza hadi wakati huu nilipotia nanga katika kipindi hiki cha magazeti ya siku ya leo. Nikutakie uwe na asubuhi njema. Mimi ni Salome Mlai. Baki na hii, hakuna rafiki atakayekuacha njia panda, ila tegemea mambo mawili, kukuua au kukuinua. Endelea kufuatilia TOTV kwa habari zaidi.
Hello, naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.